Arsenal wamenikaribisha kama nyinyi hamjui. Arsenal wananipenda, wananikaribisha kwa upendo. Yaani hadi mafans wa majuu huko US wanaingia kwa live yangu. Wananiambia, "Hey, karibu sana Haaland, tunakupenda. Change jina hata ujiite Gyökeres."
The Kenyan Haaland.
Goal machine, happy to be an Arsenal fan.
Happy to Arsenal fan. Haaland sasa bado ni player wa Man City.
Ai, si mimi ni content creator wa Arsenal sahi. Si Man City fans wa Kenya walinikataa. Sasa si mimi inabidi tu ni support Arsenal.
Hapo kwa Arsenal pia Hapo kwa Arsenal pia nimesema wamesema hakuna
Wananipenda. Hapo Arsenal wamenikaribisha kama nyinyi hamjui. Arsenal wananipenda, wananikaribisha kwa upendo. Yaani hadi mafans wa majuu huko US wanaingia kwa live yangu. Wananiambia, "Hey, karibu sana Haaland, tunakupenda. Change jina hata ujiite Gyökeres." Lakini hiyo mambo nafikiria hiyo mambo.
Don't you think that wewe kuanza kusupport Arsenal itapoteza your brand as the Kenyan Haaland because wewe ni lookalike wa the real Erling Haaland?
Hapana, sioni kama inaweza poteza sababu mafans yani kila mtu ananipenda. Si mafans wa Arsenal peke yake. Kuna mafans wa Chelsea, wa Man U, Bournemouth, Aston Villa, Harambee Stars, Sofapaka.
Wanakupenda.
Hakuna mwenye anipendi bwana.
Ni nini ilifanya ukatoka Man City wewe pia?
Sasa mi kitu ilinifanya nitoke Man City ni sababu yani unapigwa vita na content creator we mwenzako. Si hata ni ati mafans mi nawapenda sana wa Man City na napenda kila mtu wa football fans. Lakini content creators wenye wako huku ukiwaambia at least tushikane, tufanye kitu moja at least, yani tubambishe Man City ikuwe fan base big. Mzee hata tokea hata kuonyesha madharau, ataongea vibaya.
Why did you Why did you choose Arsenal na ukaacha Manchester United, Chelsea, Aston Villa, Hull City, hizo timu zote uliacha ukachagua tu Arsenal?
Unajua kwa nini? Arsenal fans nimekuwa nikiwapiga vita. Nimekuwa nikiwapiga banta. Mimi hata ukiangalia content zangu za Man City, nimekuwa tu nikipiga Arsenal banta. Lakini imagine hao mafans wa Arsenal bado wananipenda, wananionyesha upendo bado. Yaani hadi comment section unaona tu hadi wanaingianga live zangu. Wananiambianga Haaland mimi na kusupport lakini usianze kuongelea Arsenal vibaya. Lakini mimi nawapiga tu banta ndio nibambe watu wa Man City. Lakini watu wa Man City hawaoni. Yeah.
Kumekuwa na story mingi sana about wewe sijui na Megan and all that. What is the story behind all this? Ama what is the real story about all this?
So jua mimi Megan niko nampenda na sisi kabla tulete mambo yetu online kwa nimemwambia asinipost kwa sababu unajua online kuna mambo mingi, no? Online kuna matusi, online kuna yani watu wanatamani bibi yako na hata hujui kwa nini yani wanataka tu wakugongee.
Ilikuwa serious dating ama ilikuwa tu ile ya content creation tu?
Si ilikuwa serious. Sasa hiyo ilikuwa serious bana. Lakini sasa maadui wataki kuniona na mtu. Unaona?
Maadui ni kina nani?
Maadui si ni hao tu content creators wenye tuko nao, watu wenye wanataka wenye wanataka Watu si hata mtu, ni watu wa Man City.
So kuna mtu alikuwa anamnyemelea?
Wameishi kumkatia miaka mingi hajaingia box. Wanaona mimi nimemkatia tu siku mbili ameingia box.
Umesema siku ni kudengli, tu kudengli.
Mbili peke yake. Na anaingia box. Alafu pale hivyo tumependana mpaka ananipost pale ndio mtu mwingine asimgonge. Lakini sasa
Pia wewe ukampost ndio wewe pia wasikugonge.
Sasa mimi niliona watu wamenipigia masimu sana wanauliza Haaland ni ukweli usiruke mtu wako nini nini. So mimi nikaona alinipost saa 9 usiku. Ndio uamini hata yeye alinichezea kabaya. Alinipost saa 9 usiku nikiwa nimelala. Mimi nikakuta asubuhi niliamka 5 nikakuta video imeenda viral. Ikafika saa 7 hapo nikaona watu wamenisumbua sana na masimu. Nikaona wacha ni post tu video nikisema mimi ni sawa, ni ukweli mimi napenda Megan na hatuachani, wenye wanasema tutaachana nini nini. Haya, mimi nikaona imeenda sana na Man City fans wakapenda hiyo kitu, wakasema hadi watakuja kuchangisha harusi. Unaona? Lakini mimi saa hii juu walimchukua, si wenye walikuwa wanamtaka mimi.
Watu wanasema, nimesikia watu wakisema that mliona hakuna relevance mko nayo saizi because the league is gone, hamna content, mkaamua sasa kuanza kuja na story ya kwenda Arsenal na kuanza kuongelea story ya Megan. How much is it true according to venye nimekuambia sasa? Ni ukweli ama si ukweli?
Aje?
Ni ukweli watu kusema kwamba mlikuwa mmekosa content ndio kwanza mkaanza kusupport, ukaanza kusupport Arsenal na ukaanza kuongelea story ya Megan?
Hapana. Ujue mimi nilikasirishwa na mimi niko na account nyingine. Watu wajui ati niko na account nyingine. Niko na account nyingine ya kuchunguza tu watu wenye wananiongelea. Juu nikiingia na ingine watu wananitambua haraka haraka. So hiyo account mimi nilienda kwa hiyo live ya Megan siku yenyewe ati wameona hii video ya Misoreri amenipost.
Akasema ati mimi tuna date. Si kuna dem, ule dem, kuna dem aliharibu.
Megan uligongewa?
Kuna dem mwenye aliharibu, alipost video ya kitambo. Si ati Megan aligongewa. Kuna dem alipost video tulikuwa tuna dating naye kitambo. Anaitwa Sorei. So huyo dem venye alipost hiyo video, Megan akaiona.
How is
Kuiona akaingia live. Kuingia live sasa watu wakamchocha, wanaume kule wamefurahi sana venye wameona hiyo video. Hata wataki kuuliza nini inaendelea. Wameanza kunitusi.
Is this what your fans and the football fans are supposed to be getting from nyinyi kama the biggest content creators wa Man City?
Hapana. Sisi hata tulikuwa tu tuna announce tu sisi tunapendana, si ndio?
Yeah.
So ni kama ni sawa tu, hata mimi sioni makosa yote. But sisi bado tunaendelea na football. Si ati nilikuwa nafanya ati na post tu mapenzi peke yake. Mimi nilikuwa na post na bado naongelelea mambo na Rodri, naongelelea na Man City, naongelea goal machine nimefunga.
Now that ushatoka Man City, sasa una support Arsenal. Haaland ni player wa Man City. Utatupatia content gani coming into this season?
Sasa mimi nitakuwa napiga hao watu wa Man City banta ndio wasikie venye watu wa Arsenal walikuwa wanasikia wakati yenye nilikuwa napiga Arsenal banta. Sababu hao watu wa Man City wanaona ni kama hakuna kitu yenye mimi nilikuwa
The same question comes back. Are you going to kill the brand of the Kenyan Haaland? Because hapa ni kama unaanza kufanya banta, utaacha historia ya Kenyan Haaland.
Sasa mimi bado ni Haaland. Na siwezi jitoa hii sura yangu. Ati mimi si kuchagua ati nizaliwe hivi. Hii ni Mungu aliamua. Na siwezi correct Mungu. So wenye wana hate, mimi ningetaka kuuliza, mnataka sasa ku correct Mungu? Mnataka kusema nini? So mimi bado ni Haaland na sitaiacha kufanana na Haaland. Wenye wananichukia waendelee kunichukia. Mimi niko tu sawa na nitaishi kusupport Haaland. Hata kama niko Arsenal bado nitaishi kusupport Haaland anafunga. Alafu Man City sishinde.
Hey, how well do you now understand Arsenal as a club? Because wewe ni fan wao sahi.
Arsenal. Arsenal ni timu kubwa. Timu ya vikombe. Kwanza sasa tunaenda kuchukua vikombe zote. Hatuachi hata kikombe moja. Tunachukua zote. Tulikuwa na goal machine.
Favorite player wako sasa Arsenal ni nani?
Odegaard. Wewe kuona venye tulicheza naye pale hivyo.
Umesema juu ya umevaa Norway hapa.
Norway ndani, Arsenal juu. Ndio juu, ndio hii ndio inabamba.
Utaambiaje mafans wa Arsenal sasa now that wewe ni mmoja wao?
Mafans wa Arsenal mtulie. Sisi tukiwa na goal machine. Ai, tunabeba vikombe zote. Hapa hakuna kubahatisha. Na hao watu wa Man City watatambua hii next season. Tutawatandika banta, watajua kwa nini walikataa Man City. Watu ati goal machine. Mnakataaje goal machine? Hiyo ni vibaya sana. Msiwahi kataa goal machine. Hiyo ni funzo na iwe onyo kwa watu wengine. Usiwahi ona goal machine look alike. Amekuja Kenya. Alafu wewe unadhani hiyo ni kitu ya kawaida? Hiyo ni maajabu ya Mungu. Hujaiona kitu kama Nimejulikana vibaya sana.
Toulouse.
Saa hii niko kila mahali. Saa hii hadi kule ushago watu wale hata hawana TV, hawana simu, wamenijua.
First of all, what's your name and where do you come from?
My name is Kenyan Haaland from Kenya. Rongai.
When did you realize that you look like Haaland?
Juzi tu hata sikuwa nimejua, watu nikitembea tu tao wananiambia Haaland. Nastuka Haaland ni nani? Nikiingia pale mneti, search Haaland naona ni ukweli. Ni ukweli tunafanana.
What was your first reaction ukisikia watu wanakuita the Kenyan Haaland ama wakikwambia you look like Haaland?
Hayo kitu inanibamba sana. Nasikia kwenye kweli yenyewe mimi ni goal machine.
So reaction yako una feel kama wewe ni goal machine?
Mimi ni goal machine. Kucheza pale hivyo na magoals. Mimi mnoma.
Do you play football ama wewe you just look like Haaland?
Mimi hucheza futa. Mimi pale kwa kambumbu. Mimi nasakata
Unacheza namba ngapi?
Namba 9 mgongoni. Ndio hii.
So do you think that defenders wanaogopanga sana wakikuona unaingia kwa kiwanja?
Ndio hiyo. Wakiniona pale hivyo wanatetemeka vibaya sana. Unajua tu hapa wameisha.
Do you prefer scoring goals ama giving assists?
I scoring. Mimi ni goal machine, lazima ni score. More than 100 goals. Tunaenda mpaka goal 300.
What has you achieved so far by you looking like Haaland?
Sahi watu wamenitambua mbaya sana. Sahi Kenya wanasema wako na goal machine. Wako na bahati nzuri sana.
Ni jina tu ama ni goal machine? Ni jina ama ni goal machine?
Nipe mpira iko wapi?
Evidence iko wapi?
Kwani hamna mpira?
Evidence iko wapi?
Shida yenu ni hamkukuja na mpira.
Do you watch the Kenya Premier League or the English Premier League the most? Which league do you watch the most?
English Premier League.
Because of Haaland?
Haaland mwenyewe. Bro yangu.
Other than you looking like Erling Haaland. Ni nini tena unaweza sema wewe na Haaland mnafanana nayo vibaya sana?
Si unaona?
Wewe tueleze. Unajua si hatukujui. Wewe tueleze, wewe unajijua.
Unajua ile kitu yenye naweza waambia, baba ya Haaland ni kama ametembea huku. Na alitembea huku ni kama alitembea huku chini ya maji. Hakuambia mtu, hata hakuambia kina mama ya Haaland huko. Alitembea huku chini ya maji.
How has this fame about you looking like Haaland affected your life so far?
Nimejulikana vibaya sana. Saa hii niko kila mahali. Saa hii hadi kule ushago watu wale hata hawana TV, hawana simu, wamenijua, wanajua kuna
Sasa wamekujuaje na hawana simu na TV?
Wamesikia tu na watu.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up.